Okay guys, how about you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo kama kawaida yetu tunaendelea. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanahitaji nilikuwa nimeanzisha kozi ya kupunguza kitambi, lakini nimeandika kitabu kuhusiana na kozi. Kwa hiyo nilichofanya nimeandika kitabu and then nimetoa maelezo ya kitabu kwa njia kama ya kozi. Kwa hiyo nimeelezea kile kitabu kwa njia ya video ili mtu aweze kuelewa hiki kitabu kinatumikaje na vitu kama hivyo. Na kitabu chenyewe ni hiki hapa, kinaitwa Kupunguza Kitambi. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wanahitaji kitabu hiki, kwa wale wote wanahitaji kitabu hiki kinauzwa shilingi 9,000 tu, sio hela nyingi, 9,000 tu, na ni soft copy, sio hard copy. Kwa hiyo kitabu chetu ni hiki hapa kama unavyoona. Kwa kuna utangulizi wa kitambi, lishe bora ya kupunguza kitambi, mazoezi. Kwa hiyo ni part 1 and then kuna part 2 ambayo iko wapi? Mbona sioni hapa? Okay, kuna part 2 ambayo ipo huku mbeleni. Nitakuja kuiona hapa, sijaiona, lakini inaelezea kuhusiana na system zote hizo. Kuanzia huku mpaka huku. Kwa hii ilikuwa ni sura ya sura, okay, ni hapa. Hii ilikuwa sura A, itakuwa ile sura B. Okay, kwa hiyo hii hapa ndo njia ambayo nilikuwa nimeiweka. Ukiklik hapa tunaenda huku, umeona. Kuna dhana potofu ambazo zipo, of course, kama tunavyojua katika jamii zetu kuna vitu vingi utaambiwa eti usile sijui wanga sijui nini. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho kinahusiana na hayo mambo ya nini. Kwa kitabu kizuri sana kwa wale watu ambao wana vitambi, wana matumbo makubwa kama mwamba hapa aliyekuwepo, wanataka kupunguza unene, minyama uzembe na nini nini hivyo yani. Kwa hiyo hiki kitakusaidia. I promise you kitakusaidia. I promise you. Mimi siku zote mara nyingi naandika vitabu ambavyo vinafanya kazi. Hii ni njia ambayo mimi nitaka ni nani muda mrefu sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hii nilitengeneza, hii ilikuwa ni mwaka 2019, hii hapa nilitengeneza 2019, kipindi hiko hii akaunti ya nani ilifungiwa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mimi nimekuwa nikifanya mara nyingi sana. Sawa? Na nimeelezea jinsi gani kwa nini niliandika kitabu, nilielezea ilikuwaje. In short nilikuwa sitaki kuandika kitabu, nilikuwa nataka niweke kama kozi ili watu waweze kujifunza, lakini mwishowe hatimaye nimeandika hiki kitabu. Sawa. Kwa hiyo wewe kama utakihitaji ni check, kuna namba hapo chini. Ni kitabu kizuri sana. Yaani usikione hivi, it's a very beautiful book. Yaani ni kitabu kizuri mno, kizuri sana, yani sijui niwaambie vipi, eh? Mwamba huyo. Yaani kitabu bora. Yaani si njia ambazo nimeziweka humu zinafanya kazi. Mimi ndo ambazo nimekuwa nikizitumia miaka yote, zinafanya kazi. Zinafanya kazi. Sehemu ya pili, the magic formula. Kwa hiyo zinafanya kazi. Yaani I am telling you, zinafanya kazi. Mimi ndo nimekuwa nikizitumia. Naongeza uzito, napungua. Zitako hivyo yani, I don't know. Lakini njooni mjipatie kitabu hiki. Kina kurasa chache sana, almost ni ngapi? Ni almost 78. Ni 78. Umeona? Sasa 78 unaweza ukakaa tu one sitting ukakisoma chote. Au ndani ya siku mbili ukakisoma chote.